Hii ni Master TZ Online TV. Na leo katika channel yako pendwa tutakuwa na mada ya uchambuzi wa mambo ya kisiasa yanayoendelea hapa nchini Tanzania. Na leo tutakuwa na mgeni katika hizi studio za Master TZ ambaye ni mchambuzi mkongwe lakini pia mchambuzi mkubwa sana kwenye mambo ya kisiasa. Ataelezea baadhi ya mambo ambayo tutaenda kuyaweka hapa mezani, then tutajadili wote pamoja. Lakini pia naamini mtazamaji wa Master TZ ukifuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo utayapata, lakini pia kuna mambo ambayo ulikuwa hujui utayajua leo kupitia Master TZ pamoja na mgeni wetu ambaye yuko hapa Master TZ Online TV. Mimi ni Elieza Onesmo Mwaluiba kutoka Master TZ Online TV. Na sasa naukaribisha mgeni wangu katika studio za Master TZ. Karibu.
Asante mtangazaji. Kama ulivyosema ni kushukuru wewe binafsi juu ya ujio wako, lakini bila shaka naamini utaiweka ajenda mezani ambayo bila shaka imetufanya kutuunganisha wote siku ya leo. Mimi binafsi ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa na kijamii, nimejinasibisha hivyo na nina wajibu huo kimsingi kama Mtanzania. Kwa kifupi nafikiri nitashiriki vile ambavyo bila shaka inahitajika juu ya uchambuzi wa dhana ambayo bila shaka tutaiweka mezani.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipewa mwaliko na chama cha Chadema kwenye kongamano la wanawake. Huo mwaliko wa Rais Samia Suluhu Hassan ulitimilika. Tumeona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wetu alienda kwenye kongamano la chama pinzani Chadema. Je, ni picha gani ambayo imeoneshwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kushiriki kongamano la wanawake? Lakini pia kubwa kuliko ni kwamba kongamano hilo lilikuwa ni la chama pinzani, yani Chadema, na moja kati ya vyama ambavyo vinafanya kuiwakilisha nchi yetu kwenye upande wa siasa ni Chadema, lakini pamoja na chama tawala CCM. Kwa hiyo mchambuzi wetu leo atajaribu kuongelea na kuchambua zaidi picha halisi ya mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan kwenda kushiriki kongamano hilo la wanawake kwenye chama pinzani. Asante, karibu sana. Ndugu, naamini mada umeisikia vizuri na Watanzania wanataka wakusikie, waelewe ni picha gani halisi kuhusiana na kongamano hilo.
Asante sana mtangazaji. Kipekee ni lazima nikubali kwamba kulikuwa na sikukuu ya wanawake duniani, lakini kipekee kitendo cha kualikwa Mheshimiwa Rais na kwenda kushiriki kwenye lile tukio imedhihirisha ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais ameonesha ukomavu mkubwa sana wa kiongozi kwenye taifa hili. Na sintakosea sana nikisema kwa rekodi au na kwa historia ambayo tunayo kama taifa, ni rais ambaye kwa miaka mitatu minne iliyopita ni rais ambaye amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kulileta taifa pamoja, kwa sababu kama nchi tulikuwa kwenye ombwe kubwa, lakini baada ya yeye kuingia kuchukua hiyo nafasi tunaiona nchi inapumua. Sasa nini ningependa niseme ndugu mtangazaji ni kwamba shida kama Watanzania ni kwamba tunapokuwa na utofauti wa mawazo, utofauti wa kiitikadi na kifalsafa, hatuondoki kwenye mkondo wa kuitwa sisi ni Watanzania. Sisi ni Watanzania tunapaswa kuongea lugha moja, kwa sababu siasa au vyama vya siasa si kwamba viko juu zaidi ya Tanzania. Tanzania ni zaidi ya vyama vya siasa, na wafanya siasa au wanasiasa si kwamba wako juu ya Tanzania. Tanzania kwanza, vyama vya siasa vinafuata.
Asante sana. Lakini pia tunatambua kwamba Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa chama tawala, yani CCM. Na unajua kabisa maana yake huu mwaliko kaupokea kupitia chama cha CCM. Lakini pia hivyo vyama viwili vyote vinawania nafasi za uongozi, yani urais. Na wewe unajua kabisa mwaka 2025 kutakuwepo na uchaguzi wa urais na viongozi wengine. Vipi unahisi kutakuwa hakutaleta changamoto yoyote ile kwenye upande wa chama tawala CCM kwa ajili ya kwenda kushiriki hilo kongamano, Mheshimiwa Rais?
Ndugu mtangazaji, nafikiri hata sitarajii sana kwamba kunaweza katokea changamoto, sitarajii sana kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu rais Kimsingi anakuwa kama ana kofia mbili. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa upande wa chama ambacho bila shaka Mheshimiwa Rais ametoka, anajipambanua kama mwenyekiti, lakini wakati huo huo kwamba yeye ni rais wa Watanzania wote. Sasa ushiriki wake kwenye kongamano la BAWACHA ile ni ishara tosha kwamba rais kimsingi hawajibiki tu kwa chama cha Mapinduzi, anawajibika kwa Watanzania wote pamoja na utofauti wa mawazo, kiitikadi na kifalsafa.
Ni kwa hatua aliyofikia, unamwambiaje Samia Suluhu Hassan?
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi ningeweza kutumia hii platform kwa dhati kabisa kwamba namuomba Mheshimiwa Rais kwamba ashikilie hapo hapo ambapo bila shaka amepashika. Ili taifa kimsingi linahitaji utashi sana. Unajua nafasi ya urais ni kubwa sana, lakini inahitaji kuwa na macho mapana na kupata neema Mwenyezi Mungu, kujipa unyenyekevu zaidi, kwa maana kwamba ashikilie hapo hapo aliposhikilia. Kwa maana ipi? Nchi hii kimsingi tulishakuwa na ombwe kidogo miaka mingapi iliyopita kiukweli. Lakini Mheshimiwa Rais amejitahidi sana, amejitahidi sana sana kulileta taifa pamoja. Kitu ambacho nampongeza Mheshimiwa Rais ni kulileta taifa pamoja, ambalo bila shaka yawezekana lilishakuwa limeparanganyika kidogo hapo mwanzo, lakini yeye amefanya jukumu la kimsingi sana. Tena na nashukuru sana ndugu mtangazaji, niende mbali zaidi, ni kwamba Mheshimiwa Rais ni wa kike. Ni wa kike, na tukio la jana lilikuwa linalenga wa kike, na tulishakuwa na mtazamo fulani fulani kama binadamu kwa kudhani kwamba wa kike hawawezi, lakini mama amedhihirisha, kwa sababu kwenye historia kwetu, mimi kwa maoni yangu kama sintakosea, ni kwamba ndiye rais ambaye mimi naweza kudiriki kusema amefanya kitu fulani ambacho si kitu ambacho ni zoeshi kwenye macho ya Watanzania, si kitu ambacho kimezoeleka. Namaanisha hivyo kwamba kiongozi rais wa nchi kutoka Chama cha Mapinduzi akaende kushiriki tukio kubwa la chama cha upinzani kwa minajili kama ile. Sina mashaka kwamba hilo jambo halijatokea kipindi cha nyuma. Hata kama lilitokea, lilitokea kwa ufinyu sana, si kwa uwazi ambao bila shaka Mheshimiwa Rais ameuonesha. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba amedhihirisha wazi kwamba kumbe wa kike wanaweza, wa kike wana uwezo wa kusimamia na kuratibu mipango ambayo inaweza ikawa na tija kwa ustawi wa nchi.
Asante sana. Bana, tumeongea mambo mengi sana, lakini pia naamini kuna mambo ambayo umea note, lakini pia kuna vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu, umevifahamu kupitia mchambuzi wetu wa siasa. Kiukweli kama umeifuatilia vizuri hii session, kipindi kizima umekuwepo toka mwanzo mpaka sasa, kuna mambo umeyapata, lakini pia kuna maswali ulikuwepo nayo umejijibu, au kipindi hiki kimekujibu maswali yako. Ulikuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki, tunakushukuru sana. Lakini pia kama ulikuwa bado huja subscribe kupitia channel yetu ya Master TZ, hapo chini kuna alama nyekundu imeandikwa subscribe, lakini pia kuna kengele kwa mbele, utaibonyeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Master TZ. Usisahau kushare, lakini pia hata kuacha maoni yako kwenye comment section hapo chini. Asante sana, tutaonana kipindi kijacho tena.